Na ndiyo maana nikamwambia Mwinyi Hussein, tulia, ngoja niende na mama, kwa sababu mama huyu ni mama safi na ni mchapakazi safi. Na ndiyo maana nilipotaja jina lake, huyu mama alianza kulia, kwa sababu nilikuwa sijamueleza kama atakuwa mgombea mwenza. Mwinyi Hussein alikaa kimya, alitulia, kijana wa watu, hakulalamika, akarizika, akatanguliza Mungu kwamba Mungu siku moja yupo. Nikamteua kuwa waziri wa ulinzi kama ambavyo alikuwa ameteuliwa na mzee Kikwete. Waziri unayeweza kumkabidhi majeshi yote ni lazima uwe unamwamini sana.